Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Maafisa wanaochunguza mauaji ya mgonjwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta wamefichua kuwa kamera za CCTV katika wodi hiyo hazikuwa zinafanya kazi. Licha ya hayo, polisi wanasisitiza kuwa wana ushahidi wa kutosha kumshtaki Kennedy Kalombotole kwa mauaji ya Edward Maina. Na kama anavyotuarifu Franklin Wala, wakili wa mshukiwa, anasema Kennedy ni mgonjwa na ana matatizo ya akili.
Kennedy Kalombotole ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu wawili katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Mauaji hayo yalihusisha wagonjwa wawili waliokuwa wakitibiwa katika wodi moja. Inasemekana mshukiwa amekuwa akitibiwa ugonjwa wa kisukari tangu Novemba mwaka 2022 alipolazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi na baadaye kuhamishwa kwa wodi ya kawaida. Kwa sababu hakuwa na makao, alisalia hospitalini hadi mwaka huu ambapo mnamo Februari alihusishwa na mauaji ya Gilbert Kinyua ambaye aliuawa akiwa katika ward 7B. Polisi walishuku Kennedy lakini hawakuwa na ushahidi wa kutosha. Mshukiwa aliendelea kutibiwa KNH, polisi wakikamilisha uchunguzi wao. Miezi 6 baadaye, mshukiwa huyo anahusishwa na mauaji ya Edward Maingi Ndegwa. Polisi wanasema walifuatilia nyayo za damu kutoka kwa kitanda alichokuwa Edward hadi kwa kitanda cha Kennedy. Polisi pia walipata kisu na malazi ambayo yanadaiwa yalikuwa yameoshwa kuficha ushahidi, madai yanayopingwa na wakili wa mshukiwa.
This is a man, you should see him. He's small-bodied, he's disheveled, very sickly, seemingly mentally unstable, chronically ill, suffering from at least 3 conditions, known conditions. Somehow this person was able to commit a murder and cover up the evidence so that there is not enough evidence to charge him. It's a circus. It's a circus.
Makachero walimfikisha mshukiwa hospitalini kupokea matibabu na kisha kumrejesha kituoni kuzuiliwa. Lakini wakili wake anataka Kennedy aruhusiwe kupokea matibabu.
How such a person can be whisked away from a hospital in the middle of the night and come to be taken to a police station at 1 a.m. with nobody, when the police station is not equipped with anybody who can administer his medication. Today is Friday. He has not been arraigned in court. The earliest he'll be arraigned is Monday morning. By that point, he will have spent over 80 hours in the cold police cells without adequate medical attention.
Haya kijiri, imefichuka kwamba kamera za CCTV katika wodi hiyo hazikuwa zinafanya kazi. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Familia.